Hi guys, welcome to my channel. So I want to show you the OOTD. I don't know if you'll see it clearly, but you can see it. Let me put you where? Okay. You can see me, so I'm going to show you the outfit of the day. I have this ponytail. So nina hii ponytail and nina glass, nina earrings, nina shati, nina a black trouser, nina a black trouser with this. Then nina shoes na pochi yangu. So leo ninaenda mjini. Kwanza ninaenda kutafuta shule na ni like preschool. Then na keki. Then naenda mjini, naenda kuchukua laptop yangu nilipeleka kwa ajili ya ku-update window na kuweka antivirus. Then naenda kuchukua stand ya mdoli kwa sababu nataka kufanya video za wigs. Then naenda sokoni. So yeah, I will take you along kwa sababu nimesikia kuna a preschool somewhere, so naenda kumtafutia mwanangu mtoto wa dadangu shule. Then the day just started. Na ili joto la daa jamani, una sweat then ina flu. Adi. Bye. Bye tata. Tati bye. Okay. So I will take you guys along with me. So I won't show my house. So nikuta kujua tu kumbe that preschool is behind our house. Ni kwamba unazunguka tu upande wa pili, then hiyo preschool ndo hivyo. So naenda kufuatilia fomu nijue ada na uniform and everything. So yeah, kwa sababu mtoto ameshafikisha miaka 3 na at least aende shule ajue colors, ajue alphabet, ajue kila kitu. So nimeambiwa ni somewhere here and our house is just behind that gorofa you see. Yeah, akishazoea I think atakuwa atafuatwi, anarudi mwenyewe. Na nilisikia hii shule nilivyokuwa kwa msusi, so kuna msusi aliniambia kuna shule somewhere eti samani eti Aneti iko wapi?
Aneti hiyo hapo, hiyo nani hiyo Hiyo ya pink.
Ya pink.
Hapo hapo ndio hilo geti la blue.
Oh, asante. So yeah, let's see what it look like. Jamani, Mikocheni huku kumetulia, unaweza ukakabwa na mtu asikusikie. It's very nice place. Yeah. So niko kwenye hiyo shule na yeah, it's a pretty small school na headmaster ndo anakuja, so I will see what he's saying. Na kama unavyoona kuna uniform and everything, so let's see. So nimepata form and the school is not that okay with me. So ngoja nikaangalie sehemu nyingine ambao kuna ki preschool. So watoto wengi, of course it's like 10 children. Oh, kwa kweli mi sijaridhika and the fees is too much. Nani, ada yake ni kubwa of course na no. So ngoja nikatafute shule nyingine, nimeambiwa iko karibia na Feza. Yeah, I will see how it is.
So nimeelekeza tena shule nyingine, narudi kule nilikotoka mbele ya kile kinursery. So ni bora leo nikamaliza kila kitu, nikaenda kuangalia nikaona if it's good for her au nini. So ninaendelea kunyoosha mbele ya ile shule. Okay, so ngoja tukaone.
Huko.
Ah, ni huku eh? Okay.
Pata tailizi kigeti kile kidogo kile, kule utamuona mwalimu mkuu.
Oh, okay. Okay, asante. Yo, this is pretty. Oh, it's beautiful. It's very beautiful. I can tell you this is a school I want. Hi guys, so karibuni tena katika channel yangu na usiache ku like, comment na kusubscribe. So leo ninaenda kumpokea dadangu airport. She's coming back home na yo, na niko mwendo kasi, nasubiri mwendo kasi guys. Siku hizi mwendo kasi zinasumbua, yani unaweza ukakaa ukasubiri hata 2 hours mwendo kasi haijaja. Zimetupita mwendo kasi kama mbili hata zituchukue. So yeah, nilikuwa nimelala nikasema niende saluni, sijaenda, nimeamua tu nibane kibanio changu. So now I'm going to the airport na hopefully soon we'll be back.